Naye mbunge wa Kirinyaga-kati Gachoki Gitari ametetea mswada wake wa mwaka 2024 wa marekebisho ya sheria ya ardhi mbele ya kamati ya ardhi ya bunge la kitaifa, akisema unalenga kuzifyeka kampuni bandia na laghai za uuzaji na ununuzi wa ardhi humu nchini. Mswada huo unapendekeza mabadiliko katika sheria ya ardhi ya mwaka 2012 kuhakikisha kwamba kampuni za biashara ya ardhi zina usajili rasmi, leseni ya kazi na zinadhibitiwa kwa manufaa ya wananchi. Baada ya miaka mingi ya walaghai kuwaibia ardhi, sasa hasa jamaa maskini kwa ushirika na maafisa wa Wizara ya Ardhi.
The committee recommended that this clause.
Singling out a county like Kiambu, we have over about more than 500 cases with DCI of fraudulent land buying companies. So the import of this was to try to tame them and register and license them.
I should confess I'm a victim of these entities. So we should put some measures to caution Kenyans who have been duped to invest in entities which there's no land actually.
Many of us have been affected, actually. They've been affected, and there are so many Kenyans. Like even these constructions of riparian land, you might find that the guys have been conned, and that's why they find themselves there.